Baada ya kuwepo hali ya kuibuka kwa uhalifu wa utapeli ambao katika mji wetu na mkoa wetu sasa kumeanza kuibuka viashiria vya uwepo wa utapeli, licha ya vita tunayopambana nayo ya adui mwingine wa corona, lakini kuna baadhi ya Watanzania ambao wanataka pengine kutumia fursa hiyo kutafuta namna ya kuishi kwa njia ambazo sio halali. Sasa kumeibuka wimbi la utapeli. Ni eneo la ajira. Kwenye vyombo vya habari, mitandao mbalimbali, kumeanza kutokea matangazo ambayo hayajawa rasmi, lakini kuna baadhi wameanza kuyatumia, akiwemo mtuhumiwa huyu ambaye naenda kumzungumzia. Yeye ameamua kujificha kwenye eneo la ajira kwamba yeye ni askari wa Jeshi la Wananchi na kwamba mpaka tunamkamata alikuwa kwenye harakati za kurecruit, yani kutafuta vijana kwa ajili ya kujiunga na Jeshi la Wananchi, jambo ambalo si kweli. Kwa hiyo sisi Jeshi la Polisi mkoa wa Kagera tunamshikilia huyo mtu ambaye majina yake anaitwa Mrisho Ibrahim, umri wa miaka 34, kazi yake halisi ni mkulima na ni kinyozi kwa mujibu wa matamshi yake mwenyewe. Makazi yake ni mtaa wa Kimandolu, Arusha mjini, jijini. Na tunamshikilia kwa tuhuma za kujifanya yeye ni askari wa Jeshi la Wananchi Kikosi cha Mizinga. Ni kwamba mtuhumiwa huyu mnamo tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka huu 2020 majira ya usiku, huko wilaya Muleba, eneo linaloitwa Kamachumu, katika nyumba ya kulala wageni inayofahamika kwa jina la Luto, mtuhumiwa alikamatwa na Jeshi la Polisi akiwa amepangishiwa hapo na mwenyeji wake ambaye amefahamika kwa jina moja, askari mgambo anaitwa Rweyemamu. Na tayari wakati anakamatwa alikuwa kwenye harakati za kukutana kuomba aletewe vijana kwa ajili ya kuwaandikisha kujiunga na Jeshi la Wananchi, lakini kwa makubaliano kwamba anayepata ajira ni yule anayekuwa na uwezo wa kumpa pesa kiasi ambacho wangekuwa nakubaliana kila mmoja. Alikuwa hajaweka kiwango maalum. Kwa mujibu wa uchunguzi tuliofanya na kwa mujibu wa mahojiano yake kwamba kama nilivyoeleza, yeye ni mkazi wa Kimandolu Arusha, lakini kuja kwake huku anadai kwamba alikuja Muleba, lengo lilikuwa ni kumfuata mpenzi wake, lakini bahati mbaya alipofika Muleba, yule mwanamke ambaye aliwahi kuwa naye uhusiano alimfuata kwa njia hiyo, alimpata kwenye mitandao, akaanzisha mahusiano. Alishakuja kwa mara ya kwanza huko mbeleni, wakawa naye kwa muda wa siku kadhaa, alafu akarudi tena Arusha. Safari hii alipokuja, alikuja kwa lengo la kumkuta, lakini akamkosa. Lakini sasa wakati anakuja safari hii, yeye huyu kama nilivyoeleza kwamba ni kinyozi anavyoeleza huko Arusha, bado tunaendelea na upelelezi, lakini ameoa ndugu yake au ni mtu ambaye ana mahusiano na mtumishi wa askari wa Jeshi la Wananchi ambaye jina tunalihifadhi huko Arusha. Kwa hiyo alikuwa amepewa jukumu la kusimamia familia. Yule mmiliki mwenye nyumba hakai pale, anakaa mkoa wa Iringa kwenye majukumu yake.
Kwa hiyo akamwamini huyu kama mkwe, akae kwenye nyumba amwangalizie. Matokeo yake aliiba hizo uniform zake akaja nazo Muleba. Sasa kwa mujibu wa maelezo yake bado tunafuatilia kwamba baada ya kufika Muleba, kutokana na kukosa hela akaamua sasa kuingia mtaani baada ya kumkuta huyu mwanamgambo huyu, wakashirikiana sasa waende wakaanza kutafuta watu kwa ajili ya kutapeli. Kwa hiyo bado tunaendelea na upelelezi kwa kushirikiana na wenzetu wa Jeshi la Wananchi. Upelelezi wetu ukikamilika atafikishwa mahakamani.